Kwa hiyo wakawa wameenda kwenye hiyo.
Sasa unaisikia hiyo eh? Hiyo ni simulizi kutoka kule Kenya.
Kenya pale.
Jamani.
E bana, unasikia namna ambavyo wanarubuniwa taratibu, alafu
Bana, yanawatokea kwa tukio. Yamekuwa matukio 9 ndani ya wiki chache 2-3 hivi, ambayo kwa Kenya ndio trending kubwa kwenye mitandao ya kijamii.
ya wiki. Ndio.
Na kumekuwa kuna hiyo tabia ya wasichana wengi wa Kikenya kuamini watu kwenye mitandao. Sasa hii nimeileta kwa sababu mitandao wote tupo.
Yes, sure. Yes, na tunaitumia
Wanaweza wakamaliza Kenya, tabia ikahamia huku.
sehemu nyingine.
Lakini kuna watu pia huku Tanzania wanawasiliana na mtu kwenye mitandao hamjui, na anatamani siku akutane naye, hujui ni mtu aina gani.
Lakini hapo hapo wako ambao huwa kweli ni waaminifu na wanapata, lakini wako ambao sio waaminifu.
Sasa ni wewe jinsi ya kujua kukutana na mtu kwenye mtandao. Sasa sikiliza, nimezungumza na Dennis Chisaka ambaye ni mwandishi wetu kule Kenya, kutaka kufahamu nini hasa ambacho kimejiri, kwa sababu pia baadaye, kwanza kabla ya Chisaka, yalifanyika maandamano kule Kenya.
Ndio. Yes.
Nadhani tuwasikilize kwanza maandamano.
Nakumbuka.
Yalifanyika maandamano ya makundi mbalimbali ya wanawake na makundi ya kijamii kule Kenya, wakijaribu kushinikiza serikali kulifanya liwe jambo kubwa kitaifa, lijadiliwe, litafutiwe ufumbuzi, kwa sababu waliamini kwamba watu 9 ndani ya wiki 2-3 sio wachache, maanake kuna aina fulani ya uhalifu ambao upo umekomaa unafanyika kimkakati.
Kufanya kazi. Inakuwaje? Alafu watu kama wamekaa kimya hivi.
Watu kama wametulia hivi. Sasa Kenya baada ya kuandamana waliozungumza ni haya.
I'm here because I'm born by a woman. I don't have a sister, but I have neighbors, I have friends who are girls, and I believe that this should.